Tunawaletea somo linalohusu sheria ya haki na ustawi wa mtoto. Habari ndugu wanajamii, leo shirika letu la Africanchild Support Foundation tunawaletea somo linalohusu sheria ya haki na ustawi wa mtoto ya mwaka 2009. Kama tulivyozungumza katika somo lililopita kuwa malezi ya mtoto yanawahusu wazazi wote wawili wa mtoto au walezi, na pia tuende wapi ili kusaidiwa kupata haki ya mtoto. Kabla ya yote, kwanza tumjue mtoto ni nani. Mtoto ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18. Furaha na amani ya mtoto inatakiwa kupewa kipaumbele katika kutathmini mambo yote yanayomhusu mtoto yatakayofanywa na taasisi ya ustawi wa jamii ya serikali au binafsi, mahakama au vyombo vya utawala. Sasa kama tulivyoona kuwa furaha na amani ya mtoto inatakiwa ipewe kipaumbele, kwa sababu hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna watoto wengi ambao wanaishi na mama wa kambo au walezi ambao hawana upendo. Watoto wale hawana furaha, wanaikosa furaha na pia hawana amani katika maisha yao. Tunashukuru Haki Elimu wametuorodheshea haki za mtoto katika sheria ya mwaka 2009 sura ya 2 kuanzia kifungu cha 8 mpaka cha 17. Nitanukuu sheria hiyo kama ilivyoandikwa katika katiba hiyo. Haki za mtoto: haki ya kutotengwa, haki ya jina la utaifa, haki ya kuishi na wazazi au walezi, wajibu wa kutunzwa, yaani kupewa chakula, malazi, mavazi, elimu, dawa pamoja na chanjo, uhuru na haki ya kucheza na kupumzika, haki ya kupata huduma, haki ya kushiriki michezo na shughuli za kiutamaduni, haki ya huduma ya pekee kwa mlemavu, wajibu na jukumu la mzazi, haki kwa mali za mzazi, haki ya kutoa maoni, haki ya kulindwa ili asipewe ajira yenye madhara, haki ya kulindwa ili mtoto asiteswe na kudhalilishwa. Hizo zote zinapatikana katika sheria za haki ya mtoto ya mwaka 2009 sura ya 2 kifungu cha 8 mpaka 17. Kutokana na sheria hizo, ukifuatilia haki zote hizo, utaona ni jinsi gani ambavyo watoto wengi wanazikosa kwa sababu hawapo na baba zao, au wengine wapo na baba zao lakini hao baba hawataki kuwapatia hizo haki, iwe wapo kwenye ndoa au la, kwa sababu kuna watoto wengine wanaishi ndani ya ndoa na bado hawapatiwi haki. Ili uweze kupata haki hizo, unatakiwa uende ustawi wa jamii. Kule watakupa maelekezo ya kufata, na kama baba hao watakuwa wamepangiwa, kama ambavyo watu wengi wanalalamika kwamba wameshaenda ustawi wa jamii na wameshapangiwa namna gani ya kulipa hayo matunzo ya mtoto, lakini bado wanakaidi. Sasa usikate tamaa na kunyamazia hapo. Kuna vyombo vingi ambavyo vinaweza kukusaidia kisheria. Kuna mahakama, kuna polisi, kuna wanasheria. Hao wote wapo tayari kukusaidia. Na kama tangu mwanzo nilivyosema kwamba shirika letu la Africanchild Support Foundation tupo tayari kukusaidia endapo wewe mama utaamua kushirikiana nasi na utaamua kujitoa kwa moyo wako wote. Kumbuka, unaweza kumpeleka ng'ombe mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Hii inamaanisha kwamba Tunaweza kukusaidia na tupo tayari kukusaidia. Sio sisi tu, bali taasisi nyingi zipo tayari kukusaidia ambazo zinahusika na mama na mtoto. Lakini hakuna taasisi hata moja ambayo inaweza kukulazimisha wewe kwenda kudai haki yako. Ni wewe mwenyewe uamue kutoka moyoni, ujitoe na uweze kutoa ushirikiano, ndiyo taasisi zingine zinaweza kukusaidia. Kama ukisimama imara na kuipigania haki ya mtoto wako na wewe mwenyewe umeamua kutoka moyoni, basi vyombo vyote hivyo vipo tayari kukusaidia utakapokuwa unatoa ushirikiano. Asanteni sana kunisikiliza. Karibuni tena katika mada itakayofuata. Usisahau kutembelea katika YouTube chaneli yetu kupata mada zilizopita. Asanteni sana.